Wadi wa kaunti ya Embu wametishia kuwaondoa mamlakani mawaziri au wanakamati wa utendaji kazi katika kaunti hiyo kwa madai ya ubadhirifu wa fedha na utendaji mbaya wa kazi. Hii inatokea baada ya Joe Kamaria, waziri wa masuala ya fedha na mipango ya kaunti hiyo, kuhojiwa na ikabainika kwamba dawa za shilingi milioni 7.9 ziliweza kuharibika katika hospitali ya Embu Level 5, swala ambalo, mtazamaji, waziri huyo alishindwa kufafanua. Haya yanajiri wakati ambapo kumekuwa na upungufu wa dawa katika kaunti hiyo.
All over. Did you pay her? Just
We go to item number 14.
Nikiwa kiongozi wa kamati za bunge kwa jumla pamoja na wanakamati wa hiyo chama ambayo tunaita ni Liaison Committee, tushakata kauli na tumesema sasa tukisonga mbele, ule afisa yeyote katika serikali yetu ya kaunti ambaye hatafanya kazi yake, ambaye atafuja pesa za serikali, ambaye ataenda kinyume na sheria ambazo ziko ambazo ni zinahusu sana mambo ya fedha, hiyo ndio tunaita Public Finance Management Act na pia vile vile County Government Act, tutawachukulia hatua za kisheria. Na tayari nafikiri kuna kamati moja tayari imeshaanza kufanya kazi. Kamati ya finance tayari imepeana motion, imepeana a vote of no confidence kwa one of the CC ambaye ni huyo huyo tena anatajwa katika hii kamati. Jambo la kushangaza zaidi ni kwamba tumeshuhudia kwamba pesa mingi zimeweza kupotea katika kaunti yetu ya Embu. Moja ikiwa ni unsupported imprest ambayo inaudhi sana kwamba afisa wamekuwa wakichukua pesa na hawarudishi document ama makaratasi kuonesha vipi pesa imetumika. Zaidi ya shilingi milioni 20 imejitokeza. Vilevile imejitokeza kwamba tumepoteza madawa zaidi ya shilingi milioni 7.1 ambayo yameenda into waste na hayakusaidia wananchi wa Embu. Imejitokeza kwamba pia kuna zile vitu tunaita incompetence katika mambo ya ufuataji wa sheria.
Na kwingine kwa mtazamaji.